Kwa kosa la mtu mmoja, Adam, wote tumefanya dhambi. Kwa kama mbegu ya mwanaume ingeingia kumzaa Yesu, damu yake isingekuwa takatifu na isingefaa kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ili Mungu kuja kutupa damu ya upatanisho na damu ya ukombozi, ili lazima akwepe njia ya kumleta Yesu kwa njia ya mwanaume, ili ile damu ile isiwe na ubinadamu. Kwa hiyo sasa ina maana ile damu ya Mariamu haina ubinadamu. Damu ya Yesu haina ubinadamu wa Mariamu. Damu ya Yesu haina ubinadamu wa Mariamu. Ndio maana mwanamke mwenye HIV anaweza kuzaa mtoto asiye na HIV. Kama wakati wa kuzaliwa wauguzi na madaktari watakuwa waangalifu. Ukiona mtoto amezaliwa na ukimwi ni kwa sababu ya siku ya kuzaliwa, sio kwa sababu ya mama. Kwa sababu kisayansi mtoto hachangii damu ya mama. Scientifically mtoto hatumii damu ya mama, ila ni kwa uhakika anatumia damu ya baba yake. Go back to school. Usinilazimishe kuongea sana. Kwa hiyo Mariamu hakuchangia damu ya Yesu. Na kama hakuna mwanaume alihusika, ina maana damu ya Yesu ni damu ya nani sasa? Ya baba. Ndio maana ina nguvu na mapepo yote wanaiogopa. Tumia damu ya Yesu. Waefeso 1:7, tuna ukombozi kwa damu yake. Komboa biashara yako kwa damu yake, komboa ndoa yako kwa damu yake, komboa nyumba yako kwa damu yake, komboa ofisi yako kwa damu yake, komboa afya yako kwa damu yake. Ina roho wa Yesu, ina uhai wa Yesu.
I can do anything. Yes. You can call me Superman. The Spirit of God lives in me, in me, in me. He's given me the ability. Oh yeah. So take a good